Kutokea leo mpaka siku ya Kiyama. Baada ya kutoka hao malaika wanne, wanakuja kiramin katibin, wale waandishi kiramin katibina, waandishi watukufu ambao walikuwa hawafanyi khiana kwa yale uliokuwa ukiyafanya wewe, ndio wao walikuwa waandishi wako. Atakaa mmoja kushoto na mmoja kulia, ataanza kukuonesha amali zako mmoja baada ya mmoja. Wa kukuonesha madhambi yako akuoneshe, wa kulia akuoneshe thawabu zake. Utakapotizama thawabu zako utakuta hapo ulitoa hichi, hapo ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya, utafurahi kuona mema hayo. Lakini wa kushoto naye anakwambia tazama huku katika kitabu chako. Yeye ana kitabu cheusi na maandishi yake yote ambayo machafu uliokuwa ukiyatenda. Utasoma, utakaposoma utaanza kukataa kutazama. Anakwambia soma, angalia. Utayakuta madhambi ambayo uliyoyatenda, ndipo utasema ya Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. E Mola wangu, ikiwezekana nirejeshe mimi nirudi katika ulimwengu nikatende mema. Atakwambia hakuna, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu harudishi nyuma wala hapeleki mbele. Umri wa mtu unapofika umefika, hakuna kurejea nyuma. Hapo watakuwa wamekwisha kukuondokea na malakil maut analeta jeshi lake kuanza kukutoa roho. Lakini kabla hujaanza kutolewa roho, ni lazima uletewe pepo uione na moto uone. Kama ulikuwa mtu wa motoni, moto utaletwa uone. Kama wa peponi, moto utaletwa, wa pepo italetwa mbele yako upate kuiona. Hapo ndipo ndugu zako wataziona dalili za mauti zote. Baada ya kuisha basi ndugu zako watajua kwamba kila ukimwambia sema hakuna kitu, hakuna kitu. Hapo ndipo itakapokusanywa saku bisaki, aliye pembeni aurudishe mkono, aunganishe huku, mguu auweke huku, unachungwa moja kwa moja kukupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Pale tena si malaika, wanakuwa ndugu zako ndio wanaotaka kuuchukua ule mwili na kuufanyia kazi, kuufikisha mbele ya Mwenyezi Mungu, kisha wakuache hapo. Hapo ndipo panapopatikana huzuni kubwa. Hapo ndio mwisho wa ladha ya dunia. Utaposikitika ni pale ambapo afadhali yule aliyelala kitandani kwa siku mbili tatu huwa ana afadhali kitakachoshughulikiwa, lakini yule ambaye atakuwa amekutwa na mauti, waanze pa kusikitisha ni pale anasachiwa kwamba ulichonacho si cha kwenda nacho akhera. Mikono itaingizwa mfukoni, ana nini? Viwe vinachukuliwa ambavyo ulikuwa humuoneshi mtu, lakini kinatolewa. Anasema anazo hizi hela, hebu zishikieni. Inatolewa saa, hebu shikieni. Inatolewa hii, sio vyake tena. Haya, mvueni nguo, maana hakai tena na nguo. Suruali ichomolewe, ichukuliwe, kia ndani kitolewe, kiwekwe huko, vinakunjwa tu, vinawekwa, si vyako tena. Tufahamu hivi tunavyovitumia ni vyetu katika uhai. Ukishakufa, si shati lako, si kanzu yako, si kofia yako, vyote hivi ni vya kuachwa duniani, vinarithiwa tu. Pale panaposikitisha ni pale anapoondolewa mtu katika chumba chake alichokitengeneza vizuri, wanaanza kusema sasa hapa tutamuweka wapi? Labda chumba kile cha store, toeni vitu kule kule ndio inafaa, ambao ulikuwa unalaza mkaa na vitu vingine na store ya vitu vingine. Kitanda chako ulichotengeneza 500,000, 600,000, milioni 1, wanasema haya muondoeni, kinatafutwa kitanda cha shilingi 500.
Ambacho siku zote hata kwa macho mtu hataki kukitizama. Hiyo ndio inakutosha kwamba we si mtu wa kuishi hapa, si mtu wa kuringa, si mtu wa kukataa kuabudu, si mtu wa kukataa kuswali, bali unajidanganya tu. Ndio akasema msemaji, inna dunya, hakika dunia, kajifatul himar yajtamiu nnasi wa yufarriqu. Dunia ni kama mzoga wa punda, wanakusanyika watu kwenda kuutizama, kisha wanagawanyika, hawana lolote walichochukua katika mzoga ule. Sasa na sisi tunasema tunakusanya, tunakusanya, tunachukua, tunachukua, lakini utashuhudia wakati ambapo unanyang'anywa kila kitu na huna khiari. Aje mtu akwambie hizi hela ndio bwana zilikuwa zinakukataza kuswali, sasa leo umezipata, zikumbatie basi mkononi, utazitupa mwenyewe, wala hujui kitakacho. Akhera ndio mukbil. Ndugu wapendwa, mauti yakshifu asrarakum, mauti yanafichua siri zenu. Kila ulichokuwa hutaki kuonekana, basi siku ile kinaonekana. Watu watajua ulikuwa na hela ngapi, watu watajua ulikuwa unafanya nini, watu watajua kila ulichokuwa chako kitajulikana. Leo ulikuwa wewe na mkeo mmekaa vizuri, mmependana vizuri, lakini baada ya mauti yatafanya mkeo kuolewa na mtu mwingine. Abaki atakuwa na kukumbukia tu vema, pengine awe amempata yule mtu, awe anamfinyafinya kila siku, ndio atasema mume wangu wa kwanza alikuwa sio hivi. Lakini akimpata atakayekuzidi kumtuliza, basi hata kukukumbuka yeye itakuwa kukukumbuka hakuna. Hayo yote ukiyaleta unasema kumbe dunia sio kitu, si kitu cha kujivunia mimi. Kila mtakachokuwa nacho kitapambuliwa, hawakubaikishii bwana chochote, watakuondolea tu. Wataudu ila rabbik, utarejea kwa Mola wako, bithalathati lifaif, kwa shuka tatu ambazo utafungwa nazo. Unafungwa kama mtu anavyofunga mzigo. Wale walikuwa wanakwendaga kutafuta mtama zamani, walikuwa wakati wa njaa wanafunga juu, wanafunga hivi, lakini mfungo halisi ni kama mtu ukinunua peremende utakuta imefungwa huku na huku. Ndivyo unavyofungwa wewe, unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Huendi na suti, huendi na suti wala shati zuri wala kanzu nzuri kama hii. Unafungwa na mikanda, sio ya dukani, ni sanda yako inachanwa pembeni pale, ndio mkanda wa kiunoni unafungwa, ndio unaifungwa miguuni, unafungwa juu. Basi tena anakwambia kaza, godoro utakalolalia ndio mkono wako wa kulia, godoro lako mkono wa kulia utabanwa ukae hapa, ndio unaulalia wewe. Hebu jaribu leo kuulalia wewe uone machungu yake, ndio utalala kaburini hivyo mpaka siku ya Kiyama. Alafu unamchezea Mwenyezi Mungu, unamwambia swali bwana, unasema mimi si swali, swali bwana. Mtume alikuwa akimaliza kusali sala za usiku, wakati anataka kupata usingizi kidogo, alikuwa analala kwa ubavu wa mkono wa kulia ili kujikumbusha nafsi yake namna atakavyolala kaburini. Sasa unapotaka kujikumbusha, basi lala, weka mikono yako hivi alafu lala. Baada ya muda wa dakika moja utaona mkono jinsi unavyouma, ndio godoro lako la kaburini siku ya Kiyama. Lakini ni kwa watu wabaya ndio watakayepata shida, watu wema hawatopata shida. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi akitutahadharisha na kutuambia, fahamuni kwamba nyinyi mnayenisahau mimi, anasema ya ayuha nnasu inna dunya darun liman la dara lahu, Hakika fahamuni, hii nyumba, hii dunia ni nyumba ya wale wasiokuwa na nyumba akhera. Ndio maana ukimwambia mtu hakusikilizi, akiwa hana nyumba akhera, yaani hana sehemu akhera, basi yeye anapenda awe na majumba 20 hapa, ana majumba mawili matatu.